Kadewale Kilugaa, katibu tawala wa wilaya ya Bukoba, namwakilisha mkuu wa wilaya. Hizi tozo zimetokana na sheria ndogo za halmashauri ya manispaa ya Bukoba kuhusu ada ya kutumia vituo vya magari kwa marekebisho yake ya 2008, ambayo tozo zilipangwa kuwa magari madogo yaendayo nje ya manispaa lakini ndani ya mkoa, hapa naongelea hais, yatatozwa shilingi 2000 kwa kila tripu wakati wa kutoka kituoni, na magari makubwa yabebayo abiria zaidi ya 30 yaendayo nje ya manispaa lakini ndani ya mkoa yatatozwa shilingi 4000 kwa kila tripu wakati wa kutoka kituoni. Tozo hizi mlikuwa mmeshaanza kuzitoa toka 2008, lakini mkaleta maombi tena mkaomba kama hivi mlivyoomba. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ikatoa maelekezo kwamba wakati bado mnajipanga, basi tozo iendelee kuwa kama zamani, hiyo ya shilingi 1000 kwa 2000. Lakini ile amri ilikuwa imetoka, haikubadili sheria. Lilikuwa ni swala la muda, wakati nyie mnaendelea kupanga masuala yenu na mkurugenzi anaendelea kuboresha upande wake. Kwa hiyo kwa sasa, kwa vile kila kitu kinaelekea kuwa sawa, tumeamua kurudisha utaratibu wa sheria hii ili uweze kufuatwa, kwamba ile 2000 ambayo inatambulika kisheria iendelee kutumika, kutolewa, kutozwa, na shilingi 4000 iendelee kutozwa, kwa sababu maboresho ya stendi yanaendelea kama wote mnavyofahamu. Najenga stendi ya viwango vizuri tu pale Kyakailabwa. Vyote mnavyolalamikia vinaelekea kukamilika kwa sababu vyoo vipo tena vizuri tu katika standard. Tutatoa vumbi, tutarekebisha, na kuanzia Januari tarehe 30 mwaka ujao mtaanza kuitumia ile stendi. Kwa hiyo hizi tozo mkizitoa, sisi tutapata fedha ya kuendelea kuboresha vile vitu vidogo vidogo ambavyo bado hatujamalizia pale. Waungwana wenzangu, madereva mliopo mahali hapa, tufanye utu na ubinadamu. Tunafahamu tunaowahudumia ni Watanzania wenzetu, na tunafahamu kuna shida mbalimbali ambazo zinafanya mtu aweze kutaka kusafiri kutoka hapa kwenda kule anakokwenda. Kitendo cha nyie kufanya mgomo huu hamtuumizi sisi tu viongozi, wala mtukomeshi tu sisi. Wanaumia zaidi wale abiria ambao sio watunga sheria wala sio wao waliokuja kufanyaje, ni mgomo. Kwa hiyo niwaombe, wakati sisi bado tunafanya mazungumzo na viongozi wenu kwa muda huu, ili kuokoa jahazi, hatujui watu wanawahi nini kule wanakoenda.
Tunaomba kwa sasa hivi waendelee kutoa huduma kwa shilingi 1000, kwa sababu kama mmevumilia miaka 5, mama, siku moja sio shida. Waendelee kutoa huduma kwa abiria kwa shilingi 1000. Tukitoka kwenye kikao tutakuwa tunatoa majibu tuliyopewa kule.
Huduma leo itolewe kwa shilingi 1000 wakati tunaendelea na mazungumzo, lakini tunakubaliana kwamba kuanzia kesho 2000 itaendelea. Bado sawa? Okay, wakati bado hatujakubaliana, lakini mjue msimamo wa serikali ni kwamba kesho 2000 itaendelea wakati bado hatujakubaliana. Kwa hiyo hata kama hatutakubaliana, kama kesho kuna dereva anajua hatakubaliana na 2000, basi asilete gari mahali hapa.
Hii sheria kama alivyosema Mheshimiwa Padasi kwamba hii sheria marekebisho yake yamefanyika mwaka 2008. Yaani toka mwaka 2008 itakiwa hii 2000 ndio mwanze kulipa. Kuna mambo ambayo mliyalalamikia kipindi hicho 2012 kwamba hayo yakitimia ndio tuanze kulipa 2000. Hamkukaa tena kikao. Lakini sheria ipo toka 2008 imesema 2000. Nauli zimepanda 2011, 13. Lakini hiyo 2000 ipo toka 2008 kabla hata nauli hizo hazijapanda. Kwa hiyo pengine malalamiko mengine yalikuwa nauli kwamba ni ndogo ikapanda 2013. Lakini 2000 haikutozwa tena. Kwa hapa kinachofanyika ni sheria ile sasa kuifanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi wanaonekana wabaya kwa sababu wameamua kuitekeleza hiyo sheria. Sheria ipo pale, ipo kimaandishi, nafikiri mnaweza mkapewa hata nakala msome. Ipo. Kwa hiyo vitu ambavyo tunataka tuongelee hapa kwamba ili mlipe hiyo 2000, mtoe hiyo 2000, vitu gani ambavyo mnavitaka. Lakini vinginevyo tutakuwa tunavunja sheria. Yaani kulipa 1000 maana tunavunja sheria. Mkurugenzi huyu Na yeye anafanya kazi ni ya umma, sio ya kwake yeye binafsi. Watakuja watu kumkagua kwamba wewe sheria inasema 2000, kwa nini unalipisha 1000? Una interest au una viaisi na wewe vinafanya kazi, ndio maana unalipisha 1000. Watakuja kumbana kisheria, anaweza akafungwa. Kwa hiyo na yeye amekuja kutekeleza sheria ambayo ishaandikwa, hata hakuwepo hapa. 2008 ilikuwepo hiyo sheria. Sasa hizi ndo anaitekeleza, hawa nyuma hawakuitekeleza. Sasa vitu ambavyo tunataka tuvichukue hapa tuondoke na viongozi tukaongee nao ofisini kule, malalamiko yenu kwamba hii 2000 mnatoa, lakini mbona huduma hapa matope, vyoo hamna.